Okhonyanga nakhumanya sana.
Shilingi zangu.
5,000.
Mama Arere 5,000, mpigie makofi. Alafu chairman ya UDA ameleta 5,000. Iko mgeni, nataka tutarajie wageni wa mwisho ndio niite governor, kwa sababu ndio governor wa sehemu hii. Na mimi nataka niseme ya kwamba watu ya Malava yangu ya mwisho ndio niite wageni wa mwisho tutoe, na naona leo tumefanya mambo. Kwanza nimesema hii laboratory mimi mwenyewe nitajengea hii shule ya Chevoso mpaka iishi. Mimi nataka tusikie sauti na nyimbo ya Kimani Ichung'wah. Hebu tusimame na weke densi na tusisukume wananchi. Msisukume wananchi, polepole tu. Weka music tu ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wapi nduru yake wa mama oye? Na mweke mkono juu namna hii akifika hapa Kimani. Asante sana. Haya. Asante sana Kimani, karibuni. Haya, nimesema hii shule ya Chevoso wapi MCA hapa? MCA wetu kuja hapa juu. Hii shule ya Chevoso Boys ama Girls ama Mixed School. Mimi nitaanza, nitampatia huyu mungwana milioni 1 aanze foundation ya hiyo shule.
Asante sana Safaru.
Na mimi nataka mchague mbunge ambaye hatakuja kuweka chini watu ya Malava. Nyinyi ya watu ya Malava niambia mtachagua mbunge watafanya kazi. Hamutachagua mtu ambaye ako na fitina. Hamutachagua mtu ambaye ako na uchochezi. Kwa mtu ambaye atakawanya jamii ya Malava. Mimi nitajenga laboratory mpaka watoto wawache kwenda kilomita 7 kwenda kusoma.
Asante sana Safaru.
Watu ya Malava, mungwana aanze shule. Asante sana.
Karibu sana sana.
Jambo langu ya mwisho na nataka mnisikie. Hawa wanamuziki kutoka Central Province walifanya vizuri sana. Walikuwa wameambiwa watu wanamuziki kutoka Central Province wakakataa, wakasema riswa. Hebu tuseme riswa. Watu ya magharibi wa Central Province vijana katika bunge anaitwa Mutuse Mwenge amefika hapa Malava na mtamuona yeye live. Mnataka kuona live? Mnataka kuona vile aliweka motion? Aliweka akatoa mkabila akapeleka wapi? Nyumbani. Yule mkabila kweli ni mkabila ajabu. Akikula lunch anaongea shares. Akikula dinner anasema Waluhya hawafai kupata bonus. Akila anaongea maneno ya uchochezi. Akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Nyinyi watu ya Malava muweke mkono juu nione. Huyu mtu nataka tumkemee riswa na tumwambie aende kabisa, na mwisho tuweke mkono waone kwamba watu ya Malava ni watu wa Mlimuona yeye hapa? Amewahi kujenga toilet. Atarudi Malava atanganya watu ya Malava. Anatumia makibaraka. Mtakubali makibaraka wao? Na nyinyi ndio mlikataa wakibaraka mkapatia Barasa kura. Mtu mmoja anaitwa Boni Khalwale aliniambia working with Malala is just with working with nothing. Nyinyi watu ya Malava leo nataka mniambie, huyo mtu anatosha kukula ama atoshi? Atoshi sio? Aende asiende? Watu ya Malava, ule mkabila wa Kenya mkubwa, tumwambie yeye nini? Malava nataka kusikia sauti mpaka huko, ashindwe asishindwe, aende asiende.
Sisi tuko Malava kesho, kesho kutwa mpaka Yesu. Langu la mwisho, jirani mwema ni yule anafanya mambo mazuri. Swali ni je, nikuje Malava ama niende? Tarehe 20 hapa Malava, na hiyo mkutano itakuwa Butali Kulo. Hawa vijana wa bodaboda wanaendesha bodaboda si kwa kupenda. Akiulizwa na mama, leo ungenipa raundi mbili, anapeana moja kwa sababu hana uwezo. Hawa vijana wasaidiwe, sio? Kwa sababu mnajua jinsi ya kuendesha pikipiki.